Happy New Year 2025 in advance, wapenzi watazamaji. Ninawashukuru sana kwa support ambayo mnazidi kutupea. Support hiyo hatutaweza kuichukulia kimzaamzaa, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Kila ambacho ninakuahidi kwamba mwaka ujao tutahakikisha kwamba mtakuwa mnayapata yale yote ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya bila ya kuficha chochote. Kwa hivyo mwaka huu mimi ninawashukuru kwa support yenu wapenzi watazamaji. Mwaka ujao vile vile ninaomba muweze kutushikilia tujengane. Ladies and gentlemen, as we speak, abductions zinaendelea katika taifa letu la Kenya. Ukijaribu kupingana na utawala wa Bwana Ruto unakujiwa. Sio eti kwamba serikali haijui mahala ambapo unaishi. There is no need ujifiche. Inajua mahala ambapo unaishi. Ni vile tu wale ambao wanatekeleza uhalifu wa kuwateka nyara wananchi hawajaweza kuambiwa niendea mtu fulani. So, wapenzi watazamaji, Wakenya wamekuwa wakiuliza maswali, ni akina nani hawa ambao wanawateka nyara wananchi? Gen Zs wameweza kuambiana kitu cha kufanya kuanzia sasa hivi kwenda mbele, kipindi ambapo serikali ya Bwana Ruto inazidi kuabduct wenzao. First of all, Inspector General wa polisi asubuhi na mapema ya tarehe 26 Disemba mwaka 2024 ameweza kutoa taarifa, press release, kuhusiana na utekaji nyara ambao unazidi kuendelea katika taifa letu la Kenya. Nitakusomea kila ambacho ameweza kuandika hivi jinsi ambavyo unaona hapo. Office of the Inspector General, National Police Service. Press statement, clarification on alleged abductions by National Police Service. The National Police Service is deeply concerned with the ongoing allegations that police officers are involved in abductions of persons in Kenya. For clarity, the constitutional mandate of the National Police Service is not to abduct, but to arrest criminal offenders. The procedure as per the service standing orders informs that all arrests be recorded in the occurrence book for subsequent arraignment in court of law. Otherwise, the suspects be released from police custody if they fail to meet the procedural threshold. Whereas Kenya is a democratic country that guarantees freedom of expression, freedom not only comes with certain limitations, but should at all time be exercised with utmost responsibility. The matter in question is subject to investigation by Independent Policing Oversight Authority and any other independent body. We appeal to anybody with relevant information about any missing person to report to the nearest police station. The National Police Service reiterates its commitment to serve and protect all persons. Douglas Kanja Akibisho Kiricho, Inspector General, National Police Service, December 26, 2024. So unasikia Inspector General wa polisi ameanza kwa kusema hivi, wanajutia kuhusiana na utekaji nyara ambao unaendelea katika taifa letu la Kenya. Na akasema kwamba kazi ya polisi ni kukamata wale ambao ni wahalifu, wala sio kuweza kuwateka nyara. Kaendelea kusema kwamba yeyote yule mwenye atafika kukamatwa atafikishwa mahakamani, na endapo sababu za kumkamata hazitaweza kutosha mboga, watamrudisha nyumbani. Na nielewa wapenzi watazamaji. Kanja akasema kwamba katika taifa letu la Kenya kila Mkenya yuko na uhuru wa kuzungumza, lakini huo uhuru umeweza kubanwa. Akaendelea kusema kwamba yeyote yule mwenye ako na information kuhusiana mtu yeyote mwenye ameweza kupotea wamfikishie ujumbe. Ladies and gentlemen, Douglas Kanja ameweza kutuambia kwamba polisi, unajua polisi na DCI ni watu wamoja, wanafanya kazi moja, kumaanisha hata DCI hawahusiki kivyovyote kujua ni akina nani, yani hawahusiki kivyovyote kuwateka nyara wananchi. Sasa wanauliza hawa ambao wameweza kukamatwa wanapelekwa wapi? Na mimi nawauliza DCI na polisi hivi. Collins Jumaisi alikuwa anaitwa Collins Jumaisi, yule mwenye aliweza kuwaua 40 people akarusha miili yao upande wa Kware, aliweza kupotea tangia mwezi wa Agasti, lakini mpaka sasa hivi serikali haijawahi mpata, si ndio? Lakini mimi ni post kwamba Zakayo must go, watajua mahala ambapo niliko. Why can't they use the same same procedure ambayo inatumika kuweza kutrace wale ambao walitekwa nyara? Namba 2, kuna kitu ambacho wapenzi watazamaji nimeweza kukiona kutoka hapa. Kuna kitu ambacho nimeweza kukiona. Douglas Kanja anasema kwamba maafisa wa polisi sio hao wanateka nyara wananchi. Na nielewa wapenzi watazamaji. Huyu ni Douglas Kanja ameweza kuzungumza hivyo kwamba maafisa wa polisi sio hao wanateka wananchi nyara. In short, Douglas Kanja anatuambia kwamba wale watu ambao wanawateka nyara, abduct wananchi ni majambazi. So kitu ambacho ili sisi wananchi tuweze kujilinda, mbona tusijiami basi? Kwa sababu inaonekana majambazi ndio wameanza kuwateka nyara wananchi. So Gen Z wameweza kusema hivi: Inspector General Kanja disowned the abductors who we all know are DCIs. With that disownment, he has given Kenyans the license to deal with abductors the way we deal with criminals. Now we wait. Nasikia Gen Z wanasema kwamba Inspector Generali amekataa kwamba maafisa wa DCI na polisi sio hao wanateka wananchi nyara, kumaanisha kwamba ameweza kuwapea wananchi ruksa ya kujilinda. So mwananchi, beba panga, yeyote yule mwenye unaona ameweza kujifunga uso na kukaribia, kata yeye. In short, polisi, Inspector General of Police ameweza kusema hivyo. Au si maneno yangu? Ni maneno ya Inspector General ameweza kuambia wananchi kwamba yeyote mwenye umeweza kuona amejifunga uso anakukaribia, gonga yeye hata kama ni mawe. Nimeweza kuona Morara Kebaso. Morara Kebaso ameweza kuandika hivi, naomba niweze kuwasomea. All sellers of self-defense tools, reduce your prices urgently. Unadhani Morara Kebaso anamaanisha nini? Wakenya sasa hivi mnapaswa kuweza kukuwa na silaha za kujilinda. Kwa sababu gani? Kama polisi wamesema kwamba hawajui wale watu ambao wanajifunika uso kuwateka wananchi nyara, kama polisi hawataki kutulinda, mbona tusijilinde sisi wenyewe? And that is the reason as to why Morara Kebaso amesema kwamba wale wote ambao mnauza silaha za kujilinda, punguza bei. Nyinyi mnasemaje wapenzi watazamaji? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. God bless you, God bless Kenya. Asanteni sana.